Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na leo tutataja sampuli ya 13. Sampuli aina 13 ni miongoni mwa sampuli za ibada, nayo ni adhabhu, kuchinja. Wa huwa thalathatu anwa, na sampuli aina kama hii iko katika sampuli aina tatu. Aina hii ya adhabhu, aina hii ya kuchinja iko katika sampuli aina tatu. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa dalilu dhabhi qawluhu ta'ala, na dalili ya kuchinja ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema qul inna salati wa nusuki, sema hakika swala yangu na ibada zangu, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. La sharika la, hana mshirika wake. Wa minas sunnati, na katika sunna, laana Allahu man dhabaha li ghairi llah, Allah subhanahu wa ta'ala amlaani anayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya anasema, adhabhu, kuchinja, izhaqu ruhi biiraqati dam, ni kutoa uhai kwa kumwaga damu, ala wajhin makhsusin, kwa njia maalum. Wa yaqa'u ala wujuhin, na hutokea katika aina mbalimbali. Al-awwalu, aina ya kwanza, an yaqa'a ibadatan, ni kuchinja kwa nia ya ibada. Vipi? Bi an yaqsida bihi ta'dhima almadhbuhi lahu, yani mtu anakusudia kwa kuchinja humo kumuadhimisha, yani kwa kumchinja yule kichinjo, kwa kumuadhimisha yule anayemchinjia. Watadhallul lahu wattaqarruba ilayhi, na kujinyenyekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Fahadha la yakunu, asema watadhallul lahu wattaqarruba ilayhi, mtu kujinyenyekeza au kujikurubisha kwake yeye kwa kile kichinjo au kwa yule anayemchinjia. Fahadha la yakunu illa lillahi ta'ala, na hili halifai kabisa ila ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala alwajhi alladhi shara'ahu Allah ta'ala, kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameileta na kuikubali. Wa sarfuhu lighairi llahi shirkun akbar, na kumwelekeza mtu mwingine jambo kama hili asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina mkubwa. Kwa mfano, mtu ambaye kwamba anachinja mbuzi kwenye kaburi, mtu anachinjia kaburi au anamchinjia wali fulani au anamchinjia shekhe fulani, akikusudia kufanya hivyo kujikurubisha kwake yeye kwa huyu walii au kujikurubisha kwa lile kaburi, akawa anatafuta kukidhiwa haja zake au kulindwa na balaa, akiitakidi ya kwamba kichinjio kama hiko kitaweza kumkurubisha kwa yule maiti au kwa yule walii au kwa shekhe fulani.
ili apate ile manufaa kutoka kwake. Na hukumu kama hii ni kitendo ambacho kwamba ni cha ushirikina, ni shirk na ni shirkul akbar. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu kama huyu amefanya ibada, amegeuza ibada kama ile kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akaendelea akasema, wa dalilu ma dhakarahu Sheikh rahimahullah wa huwa qawluhu ta'ala, na dalili yake ni ile aliyoitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, qul inna salati wa nusuki, hakika swala yangu na ibada zangu na kichinjio changu, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa viumbe vyote, la sharika la, hana mshirika wake. Hii ni sampuli aina ya kwanza ya kuchinja. Sampuli aina pili, athani, asema an yaqaa ikraman lidhaifin, ni mtu kuchinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni, au walimatin liursin, au kwa ajili ya karamu ya harusi, au nahwi dhalika, au na mambo mengine yanayofanana na hayo. Fahadha umurun bihi imma wujuban au istihbaban, hili limeamrishwa ima ni kwa njia ya wajibu au kwa njia ya kupendekezwa, yani sunna. Liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam li Abdurrahman bin Auf, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, alivyomwambia Abdurrahman bin Auf, alimwambia nini? Aulim walau bishatin, ewe Abdurrahman, fanya karamu ya harusi hata kama kwa kuchinja mbuzi mmoja. Kwa hivyo hii ni sampuli aina ya pili. Ama sampuli aina tatu, athalith, wasema an yaqaa ala wajhi tamattu'i bil akli. Sampuli aina ya tatu ya kuchinja ni kwamba kitendo cha kuchinja kinatokea kwa ajili ya kufurahia kula, au tijarati bihi, au kwa biashara, wa nahwi dhalika, na mfano kama hivyo, kwani watu wanafurahikia. Asema fahadha min qismi almubah, hii ni sehemu ya kile kilicho halali, yani mubah. Mtu ikiwa anachinja kwa ajili ya kujifurahisha, au ni mtu pengine anachinja kwa ajili ya biashara kuuza, ndio Sheikh anasema fahadha min qismul mubah, hii ni sehemu ya kile kilicho halali, yani mubah. Fal aslu fihi al-ibahatu, asli yake ni kuwa ni halali. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, awalam yarau anna khalaqna lahum, je, hawaoni ya kwamba tumewaumbia, mimma amilat aidina an'aman, kutokana na iliyofanya mikono yetu wanyama wa mifugo, fahum laha malikun, na wao wakawa wenye kuwamiliki. Wadhallalnaha lahum, Mwenyezi Mungu anasema wadhallalnaha lahum, na sisi tukawadhalilisha. Faminha rakubuhum, basi baadhi yao wakawa wanaowapanda. Wa minha yaakulun, na baadhi yao wakawa wanawala, yani wanawakula. Kuna baadhi ya wanyama Mwenyezi Mungu amewadhalilisha, yani amewafanya wanyama kama hao, wengine tunawapanda, wengine yani tunawapanda kwa ajili ya masafari, na wengine tunakuwa ni wenye kuwala. Ndio Sheikh aendelea anasema, waqad yakunu matluban au manhiyan anhu, na pia huenda kitendo kama hiko yani kikiwa kinahitajika au kimezuiwa, hasba ma yakunu wasilatan la, kulingana na kile kinachokuwa njia kwake. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi. Na leo tumesoma adhabhu, kuchinja, na tumeona sampuli aina kwanza ni mtu kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni shirki kubwa.
Hii ni shirki akbar. Na tumeona sampuli ya pili ni pale mtu kuchinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni au kwa ajili ya harusi na mfano mwingine kama huo. Na sampuli ya tatu ni mtu kuchinja yeye mwenyewe nyumbani akashirikiana na familia yake, au pengine mtu kuchinja kwa ajili ya biashara. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.